Leo katika Milele Breakfast.
Kesi ipo mahakamani sasa hivi na kesi hii inasubiri uchunguzi rasmi kutoka Moi Teaching and Referral Hospital. Ni kesi inayomhusu Shays Chepkosgei ambaye amekimbia kabisa katika marathon kule Malaysia. Amekwenda, amekimbia, ameshiriki marathon, ameshiriki marathon kule Morocco, ameshiriki marathon kule Tanzania, ameshinda gold medal 3 kwa mpigo, akiwa anakimbia na wanawake, na yeye ni mwanamume. Kimenuka alipojisajili rasmi kama nurse katika kliniki kabisa na hospitali kabisa, akaingia pale kama nurse kabisa kabisa kabisa, na akafanya kazi pale pale Moi Teaching and Referral Hospital, akafanya kazi kabisa kama nurse pale wa kike, akijiita Pamela Mulupi, na amevaa kabisa ile dress ya nurse na tag pale Pamela kabisa, Magwanda kabisa, amevalia kabisa, na anafanya pale katika emergency pale, by the way.
Magwanda. Alikuwa anachapa kazi mzuri,
Manasi wakamwangalia, lakini huyu nurse wetu mgeni jamaa, alikuwa pale intern, hakuwa nurse officially, eh? Alikuwa kama intern, so unajua ma intern uzuri hawaruhusiwi kufanya mambo mengi, ni ile tu kusaidia hapa na pale, nipe hii, nipe hii, njoo ujifunze hapa na pale, unaelewa. Lakini sasa watu wasema, lakini huyu mwenzetu, huyu intern mwenzetu, lakini hubla hubla, hatumuelewielewi sana.
hatumwelewi
Neema za Allah hana, mbele huku hajajaliwa. Huyu nasi wetu jamani, wakachunguza wakapata kwamba ni mwanamme huyu. No, hawakupata ni mwanamme pale katika hospitali akiwa nurse, hawakupata ni mwanamme, lakini wakapata kwamba jina lake haliko katika orodha ya wale ma interns, unaelewa eh? Hakukuwa na Pamela pale. Sasa mara moja akakamatwa na polisi na akapelekwa katika Eldoret GK Women. Eldoret GK Women.
Women.
Pale katika Eldoret GK Women akafungwa na wanawake pale, akakaa hubla hubla wanawake. Sasa lakini huyu mfungwa mwenzetu naye pia ikabidi ajulikane kwamba yeye ni mwanamume. Sasa hivi amehamishwa, yuko katika jela la wenzake, ila yeye mwenyewe anasema kweli nilizaliwa mwanamume. Alizaliwa Hillary Kiprotich, mwanamume, lakini anajihisi mwanamke zaidi. Kwa hivyo watu wamuelewe, anajihisi mwanamke zaidi. Kwa hiyo watu tu, ameomba tu kwamba watu wamuelewe, wamuelewe. Watu wamuelewe tu, maanake anajihisi yeye ni mwanamume. Amekimbia marathon kadhaa.
Akijiita mwanamke.
Akiwa mwanamke kabisa, Shays Chepkosgei akikimbia kabisa na ameshinda medali 3.
Hebu nikuulize, anapovaa hizi nguo tuseme za marathon
Ana Mato Hyundai, ana Mato Hyundai. Picha yake ana Mato Hyundai, lakini kidogo pale kwa ndevu, unajua sasa ananyoa kabisa ile kusafisha. Unajua ndevu zikiwa zipo hata ukinyoa vipi inaonyesha ishara pale kwa mbali, ishara kamili kwamba
kwa mbali So ndio unajua hujanielewa, kuwa unatulia kidogo.
Okay.
Anapovaa hizi nguo za marathon tuseme, unajua ni vitu kwake imeshika mtu kabisa
Ndio. Na unajua wasichana wa marathon huwa ni wembamba wote.
na imekushika kabisa.
Kabisa.
Kapeda haikuwa inaonekana
Hapo kwa Kapedo ndio bado tunasubiri matokeo ya Moi Teaching and Referral Hospital, manake naambiwa aende kule akachunguzwe rasmi, aonekane kwamba ana kapedo ama ana katiba ama ana zote mbili. Mimi naona kama ambaye namshuku anaweza kuwa na kapedo.
akiwa na zote mbili. Ukivaa nguo yoyote tight, kama swimming costume, kama marathon costume, kapedo itaonyeshana.
Ndio. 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 Lakini nasikia kapedo ambazo hazijatumika sana huwa ni kapedo hafifu sana. Nasikia hivyo. Zile ambazo hazijatumika sana zinakuwaga ni kapedo hafifu sana.
Basi kitu ambao wasifanye ni kumbadilishia jela na peleko ile pande ya wanaume na jiletee hiyo mama mingi.
Ndio. Okay.
Atatoka. Atatoka. Tutakuwa na kesi mbaya sana.
Kweli.
Kabisa.
Wamtunze sana hata kama wanaweza kumweka peke yake, wamweke peke yake, yes.
Wamtunze peke yake tu kwa room fulani, kwa sababu akienda na hizo mama mingi kwa ile seli ya wanaume
Yes. Yes.
na hana katiba,
Yes. Ataumia.
Ataipokea.
Ika.